Mahakama Kuu hii leo imesitisha kwa muda kura yoyote ya maamuzi kuandaliwa kwa mageuzi kupitia mchakato wa BBI. Hii ni kutoa nafasi ya uamuzi wa kesi saba zilizowasilishwa mahakamani. Uamuzi huu umejiri huku wawakilishi wa wadi katika mabunge matatu ya kaunti za Nyanza wakiahidi kupitisha mswada wa BBI kufikia Ijumaa hii. Laura Otieno anaarifu kuhusu maafikiano haya kwenye mkutano ulioongozwa na Raila Odinga huko Kisumu.
Walimiminika katika kaunti ya Kisumu hii leo. Wadau zaidi ya 600 kutoka kaunti za Homa Bay, Migori, Kisumu na Siaya wakijumuika katika kikao na kinara wa ODM Raila Odinga ili kupigia debe mswada wa BBI.
From here, people to go back with a message right to the villages that BBI is a transformative agenda for the people of Kenya. It forms part of agenda for the third and final liberation of our people.
Kikao hiki kilihusisha viongozi wa kidini, wazee wa jamii na viongozi kutoka kaunti hizo nne waliokashifu wale wanaopinga mabadiliko ya katiba, wakimzomea naibu rais kwa kudidimiza maendeleo yanayopendekezwa.
This is how to deal with poverty in our country, by creating opportunities for social upward mobility of our youth. It is not by giving the youth wheelbarrows or mkokoteni or mama mboga. Nobody wants to be a mama mboga the rest of our life.
Wawakilishi wa mabunge ya kaunti za eneo hili wakiahidi kuwa juma hili litakuwa lenye matunda makubwa kwenye mchakato huu. Mswada wa mageuzi ya katiba unasubiri kuidhinishwa na kaunti zingine 23 baada ya bunge la kaunti ya Siaya kuidhinisha mswada huo wiki iliyopita.
Say nine, the ayes have it.
Haya yakijiri, Mahakama Kuu imesitisha kwa muda kura yoyote ya maamuzi kwa mageuzi ya katiba kupitia mchakato wa BBI kuandaliwa. Hii ni kutoa nafasi ya uamuzi wa kesi saba ambazo ziliwasilishwa mahakamani. Uamuzi wa majaji watano wa Mahakama Kuu ukisema kuwa mabunge ya kaunti hata hivyo yana nafasi ya kuendelea kujadili mswada wa mageuzi ya katiba. Huku mirindimo ya siasa ya mageuzi ya katiba ikiendelea kushika kasi, wadau kutoka mkoa wa Nyanza wameahidi kupigia debe mswada huo ili kufaidi maendeleo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.